Ah, dada Lulu, acha moyo wa moyo. Iko kikaratasi ndio moyo. Haya, moyo wa nani huo? Sasa umeniambia nifunge dirisha, alafu unakuja unachukua nani yangu. Ah. Nilitaka nitupe kwenye dustbin. Hasa cha nini hicho? Ah, niachie mwenyewe. Kwanza ngoja niende zangu chumbani. We Ashura, zamu yako ya kusuuza vyombo. Anti kashaondoka ujue. Nitasuuza kesho dada. Mi naenda. We Ashura, kwa hiyo nyumba ilale na vyombo vichafu eh? Ashura alikimbilia chumbani kwake na kisha akafunga mlango huku akihema na kukumbuka maneno matamu aliyokuwa akiambiwa na Kennedy.
Da, ni sawa, ni sawa na moyo wangu. Jamani, nimekupa wewe uandike chochote. Keni jamani, amenipa niandike chochote. Yaani natamani hata kukisi huu moyo wake.
Basi Ashura, sauti ya Keni ilizidi kujirudia rudia tena ndani ya moyo wake, lile neno likizidi kumkaa vyema kichwani kwake. Alirukia kitandani huku akikumbatia karatasi lile na kuitupatupa miguu yake huku na kule. Aliitoa karatasi moyoni mwake alipoiweka kifuani na kuitazama kipisi kile cha karatasi nyeupe. Alikisogeza na kukibusu kwa nguvu huku akifanya lipsi zake zibaki kwenye karatasi ile. Asubuhi na mapema, Kennedy alipokea simu iliyomtaka arudi kambini tena saa 1 kamili awe ameshafika.
Halo?
Halo Kennedy, habari. Hakikisha unafika kambini leo hii saa 1 asubuhi hii ya leo, huo umeshafika. Asante.
Sawa. Na hebu ngoja nijiandae haraka haraka, halafu niende chumbani kwa Shu nikamwage, ili niondoke niwahi kabisa kabla ya saa 1 niwe nimefika.
Karibu.
Ndio maana nilikuwa naona kimya. Huyu Ashu atakuwa ameenda wapi? Aha, nasikia maji bafuni. Ina maana atakuwa naoga. Hebu ngoja, mbona naona kikaratasi changu hapo ameacha hapo kitandani. Hebu ngoja nikichukue nione ameandika nini. Haha, mbona hajaandika chochote? I say, ila naona kuna alama ya midomo yake hapa. Huyu mtoto huyu. Ashu,
Nani?
Kennedy hapa.
Kennedy. Ngoja nifungue mlango.
Naomba uvae nguo, usiniletee mawenge. Vaa kwanza nguo ndo utoke.
Aya, Keni tayari, nimeshavaa tayari, nimevaa taulo. Nifungulie basi mlango umeubana.
Ehe,
Sasa ndo umeamua kuweka moyo wangu lipsi zako? I see. Lakini we mdogo wangu wewe.
moyo wako uko wapi?
Ngoja nikuonyeshe.
Basi Ashu alimsogelea na kunyosha mkono wake. Keni aliuvuta hadi karibu kabisa na yeye. Kisha akapeleka sikio la Ashu katika kifua chake na kumsikilizisha moyo wake uliokuwa ukidunda kwa kasi. Akamuuliza,
Unajua kwa nini unafanya hivi?
Nope.
Ni kwa sababu umenisogelea karibu sana. Nyau wewe, sogea huko na kitaulo chako. Ashu, mimi naondoka.
Basi nisubirie nivae nguo twende.
Embu tulia na unisikilize ili uweze kunielewa. Namaanisha ya kuwa naondoka na sijui nitarudi lini.
Kwa nini?
Sijui hata. Ni simu ya ghafla tu wamenipigia leo hii asubuhi, na saa 1 kamili napaswa niwe nimefika kule.
Leo leo?
Ndiyo, Sasa hivi si saa 12 kasoro, basi saa 1 kamili napaswa niwe huko.
Ndo na hujui utarudi lini?
Ndiyo,
Kwa hiyo ndio unaondoka zako sasa?
ndiyo, naondoka zangu na sijui nitarudi lini. Na huu moyo wangu ninaondoka nao, kwa sababu umeshaweka kitu juu yake, basi na mimi naweka kitu juu yako. Ujitunze kwa ajili ya kaka yako, sawa?
Haya, Keni.
Naam.
Sasa unarudi lini?
Sijui, inaweza ikachukua siku kadhaa au wiki, hata mwezi, muda mwingine na miaka kabisa inaweza hesabika.
Kwani unaenda wapi?
Naenda kazini
Kazini wapi?
ya kiganga.
He, kiuchawi?
Kiganga, yani huu mkoba nimeachiwa na bibi yangu, sasa naenda kusindikwa na kuwa mganga sasa.
Kwa hiyo ndo unaenda kukaa porini?
Nachelewa aisee, ngoja niende.
Kennedy, we mi sitaki utani bwana, unarudi lini?
Sijui, kweli sikudanganyi.
Sawa, basi Mungu akujalie urudi ukiwa salama.
Amina mdogo wangu kipenzi. Sasa acha niende. Vipi, mbona unanivuta mkono tena?
Nikusindikize hadi uondoke.
Huoni uko na taulo tu umejifunga chini?
Sinaishia hapa hapa ndani, sitoki nje ya geti.
Jifunge kanga chini ndio nisindikize.
Basi nisubiri, usiniache.
Sawa.
Basi Ashu alitoka restless, naye Kennedy alimaliza kwa kujipulizia pafyumu kisha akatoka nje na kufunga mlango wake. Ashura alirudi haraka huku akitizama namna ya kukunjua kanga yake na kufanya taulo lake lianze kuachia. Keni aliwahi na kushika kifuani. Taratibu bwana, tutakuja kuonyeshana vitu vingine vya ajabu hapa. Ishikilie hivyo hivyo, nifungue hii kanga. Basi Keni alimshika kifuani kisha akageuka huku akitizama mkono wake. Kennedy alikuwa anamsubiria Ashu ili aweze kuvaa kanga. Na hapo Lulu naye alitoka akiwa amevaa taulo fupi zaidi ya ile ya Ashu. Akamuita Kennedy. Kennedy,
Naam.
Vipi, ndio unaenda?
Ndiyo.
da,
Ehe, imekuwaje?
vipi mwenzetu na wewe, wapi unaenda?
Mi namsindikiza Keni tu hapo nje.
Ebu hacha hizo, mi nimekufuata wewe upake mafuta kwenye nywele. Embu twende. Ebu twende kabisa, lete mkono wako nikushike hapa.
Bye.
Halo?
Halo, ni Henry hapa naongea. Mambo vipi?
Safi.
Ehe, niambie imekuwaje?
Aha, Henry. Samahani, leo kidogo kazi ni nyingi, ndio maana sikupata muda wa kupokea simu yako hiyo ulionipigia. Uliniomba appointment lakini sijihisi vizuri kabisa. Yaani kazi zimekuwa nyingi, kichwa kinaniuma.
Aha, okay. Ila tayari nilishaweka oda. Ila usijali, siku nyingine. Halafu ujiwekee umakini, unaona hadi kichwa kinakuuma sasa.
Asante kwa kuonyesha kujali. I see. Natamani nimpigie simu Keni. Ha, Keni!
Basi Ashu alipata surprise kubwa baada ya kuona Keni ameingia ofisini kwake, kitu ambacho hakukitarajia kabisa.
Alifurahi sana. Basi ninaomba tuishie hapa kwa leo na ninakukaribisha katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu hii nzuri ya Mchepuko wa Mke Wangu. Karibu katika simulizi nyingine na asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.